Progress kwenye scouting ya Mamelodi Sundowns kwa kocha Rulani Mokwena ni kwamba Aziz Ki amekuwa ni moja ya chaguo lake la kwanza kwa sasa hivi pindi dirisha kubwa itaweza kufunguliwa, basi katika mchezaji ambaye anamuumiza sana kichwa, lakini ameweza kumweka katika akili yake na katika mfumo wake, anaamini kabisa kwamba Aziz Ki, yani Stefan, ukisikia Bugatti kutoka Burkina Faso, basi is the only player, yani first round ni kwamba mchezaji Stephane Aziz Ki amekuwa ni chaguo la Rulani Mokwena katika usajili wa dirisha kubwa. Sasa ni kizungumkuti kwa klabu ya Yanga, yani kukubali ama kukataa, lakini kwa upande wa wakala wa Stephane Aziz Ki nafikiri ni swala tu la kupima upepo wa pesa, yani huku kwa GSM, lakini pia huku kwa Patrice Motsepe ambaye ni rais wa CAF. Sasa Rulani Mokwena ni kama anataka kutuharibia klabu yetu ya Yanga, kwa sababu hakuna asiyejua umuhimu, ubora, lakini pia na nafasi ambayo anazidi kuionyesha Stephane Aziz Ki pindi anapokuwa uwanjani, basi amekuwa akisaidia mara kwa mara klabu ya Yanga katika hatua mbalimbali za michuano ya kimataifa. Sasa kama Rulani Mokwena atafanikiwa kuweza kumpata Aziz Ki, basi ni changamoto nyingine ambayo klabu ya Yanga inabidi ianze mapema iwezekanavyo kuweza kutafuta mchezaji kuweza kulisi nafasi ya Stephane Aziz Ki, yaani azungumzia namba 10 kama ya Stephane Aziz Ki. Ukisikia kiungo mshambuliaji, basi huenda ikawa nafasi pekee sana kwa klabu ya Yanga kuweza kupambania hilo.